Moja kati ya habari kubwa wiki hii inahusu mradi wa Modern Industrial Park uliopo maeneo ya viwanda Mlandizi, wilaya ya Kibaha, mkoa wa Pwani, ambapo waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Jerry Silaa aliutembelea na kuupongeza uwekezaji wake, huku akitoa maagizo kwa wataalamu wa ardhi kuhakikisha kama kuna mtu yeyote amevamia eneo la serikali katika mradi huo wa kongani ya viwanda ya Modern Industrial Park aondoshwe kwenye eneo hilo. Sasa katika mwendelezo wa habari hiyo, Modern Industrial Park wameshiriki maonyesho ya Tanzania International Manufacture Expo mwaka 2023 Diamond Jubilee, Dar es Salaam, lengo likiwa ni kuwaelezea Watanzania na watu wengine juu ya fursa za uwekezaji zilizopo katika eneo hilo.
Mradi wetu huu ni mradi wa kongani ya viwanda ya kisasa inayopatikana pale Mlandizi, Kibaha. Eneo liko kilomita 7 kutokea barabara kuu ya Morogoro Road. Eneo letu ni kubwa na ni zuri sana, lina ukubwa wa ekari 1077 na pia kuna viwanja 202 ambavyo tayari vimeshagawanywa katika maeneo tofauti, vimeshapangwa. Kwa maana hiyo tuna heavy industry, tuna light industry na pia tuna special kwa ajili ya chemical industry. Kamaka kuwa kama developer wa mradi amehakikisha kuwa ameweka maeneo yamekaa vizuri kwa ajili ya wawekezaji. Kwa maana hiyo tumeshajenga ukuta umezunguka eneo lote la eka 1077. Tumehakikisha kwamba tumeweka jengo la utawala limeshajengwa na liko tayari. Hilo jengo la utawala litatumika kuweka pale sekta za serikali, kwa mfano BRELA, Immigration, TIC, wote wanaweza kuwa pale ili kuwasaidia wale wawekezaji katika huduma za kuweka dokumenti zao zikae sawa. Pamoja na hapo tuna kituo cha polisi ambacho kimeshajengwa, kilizinduliwa mwaka huu mwezi wa 5 na Mwenge wa Uhuru. Pamoja na hapo tuna kituo cha zimamoto na chenyewe kiko tayari. Tuna dispensary na yenyewe tayari iko tayari. Halafu pia tutaweka maeneo kwa ajili ya huduma za kijamii. Tutakuwa na maeneo kwa ajili ya ibada, kwa maana hiyo tutakuwa na msikiti, tutakuwa na kanisa, tutakuwa na bustani ya mapumziko, tutakuwa na migahawa, tutakuwa na kituo cha mabasi na pia tuna bandari kavu. Eneo ni zuri sana. Sasa mteja atakapokuwa amekamilisha zile taratibu zake za malipo, tunahakikisha kwamba tunampatia hati miliki. Kwa hiyo tuko hapa kutangaza mradi huu kwa wawekezaji kutoka Tanzania na nje ya nchi waje kuwekeza katika eneo hili la kongani ya viwanda vya kisasa. Nia yetu ya kuwa na huu mradi ni kuitikia wito wa serikali kwenye sera ya kujenga viwanda kwa ajili ya kukuza uchumi wetu, na pia itasaidia sana katika kuongeza ajira. Kwa hiyo tunakaribisha Watanzania wote na watu wote kutoka nchi za nje kuja katika eneo hili la Modern Industrial Park. Mradi huu ndio kwanza tumeanza kuuza miezi michache tu iliyopita. Kwa hiyo tutakapomaliza mradi huu utakuwa na ajira zaidi ya 2000. Ajira zitakuwepo ni nyingi tu, kwa sababu kwa jinsi inavyoonekana wawekezaji wanavyokuja, wanavyoangalia, na kwa wale ambao tayari wameshaanza ile process ya manunuzi, inaonekana wengine wataajiri watu kutoka Tanzania na wengine watakuwa wanaleta watu wao kutoka nchini kwao. Kwa hiyo inatia moyo kwa kweli, na inaonekana kwamba ajira zitakuwepo nyingi sana. Mpaka sasa ajira zilizokuwepo pale ni za wafanyakazi wa ndani ambao wanaandaa ule mradi, bado wanaweka ukae vizuri. Kwa maana ya kwamba kuna sehemu ambazo bado zinawekwa vizuri kwenye kuchonga barabara, kuongeza ujenzi wa commercial complex. Kwa hiyo ukishakaa vizuri ajira zitaongezeka. Vimebaki viwanja vingi sana, viwanja zaidi ya 100 bado vipo. Kama nilivyoelezea kwamba ndio kwanza tumeanza kuuza huu mradi, kwa hiyo ninakaribisha watu wachangamkie huu mradi, kwa sababu unajua katika kuuza tunasema, wenzetu wazungu wanasema land appreciates, it doesn't depreciate, kwa maana kwamba ardhi, thamani ya ardhi huongezeka, haipungui. Kwa hiyo wasisubiri mpaka thamani izidi kuongezeka, waje sasa, kwa sababu tuna fursa nyingi za punguzo la bei na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nakaribisha, mnapowahi ndio unapata maeneo mazuri zaidi.
Inategemea sasa na mtu anataka eneo la aina gani, kwa sababu ukiangalia katika kuchagua vile viwanja, eneo dogo lina mita za mraba 3,000, eneo kubwa lina mita za mraba 100,000. Bei bado hatujaseti kiukweli.
Kwa mtu kwa mfano sasa hivi akitaka kuja mnazungumza naye
Tunakaa tunazungumza ndio. Lakini kama nilivyoelezea kwamba muda utakapozidi kupanda thamani pia itapanda. Kwa hiyo nakaribisha wawai sasa, mradi ulivyokuwa bado mpya mpya, watapata maeneo mazuri na wataweza kuweka viwanda vyao jinsi wanavyotaka. Mpaka mradi kukamilika, unaweza ukawa unagharimu zaidi ya bilioni 122 na kitu, bilioni za Kitanzania ndio.
bilioni.
Lakini sasa kwa sababu unajengwa kwa awamu, kwa hiyo na pia pesa zinatengwa kwa awamu kadri wanavyojenga. Mimi naweza kusema kwamba serikali inatoa sapoti nzuri sana kwetu. Tunashukuru kwa ushirikiano tunaopata kupitia sekta tofauti tofauti. Kwa mfano TIC wanasaidia sana, wateja wakija wanapitia TIC, wanawaeleza kwamba pia sisi Kamaka tuna mradi pale Mlandizi unaitwa Modern Industrial Park. Kwa hiyo tunaweza kupata wateja moja kwa moja kupitia TIC, pia tunaweza kupata wateja moja kwa moja kupitia CTI na sehemu zingine mbalimbali. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali inavyotoa msaada kuhakikisha kwamba tunaweza kupata hawa wawekezaji wanavyoingia nchini Tanzania. Sisi kama kampuni ya Kamaka na tunaoendesha mradi wa Modern Industrial Park tumefurahi sana kupata Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya kufika pale ndani ya mradi wetu ili aone maendeleo kwanza ya mradi ulivyokuwa. Na kwa kusema ukweli, mimi nimeona kwamba kwa mtizamo wangu alivyoelezea kwamba kama kuna watu wamevamia basi watoke. Sidhani kwamba ilikuwa ni kwa nia mbaya, lakini ni kwa sababu tu ya jinsi mipango inavyokwenda. Unajua kwamba tunakoelekea sasa, viwanda vyote vilivyokuwa huku mjini vinatakiwa vihamie kule Coast Region, kule pwani. Sasa ili kuweza kupata watu kufanya vitu kama hivyo, ni lazima kuwe na mpango, na bila yeye kutoa huo msisitizo kwamba kama kuna watu wamevamia, watu wanaovamia wanaweza kawa wanavamia ili kwenda kuweka makazi. Sasa pale ile eneo tayari limeshapimwa kwa ajili ya matumizi ya viwanda. Kwa hiyo kama watahama, basi watahamia kwenye maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya makazi na biashara, lakini sio kwa ajili ya viwanda. Isionekane kwamba eneo hili ni kwa ajili ya watu kutoka nchi za nje tu. Hapa Tanzania kuna watu wengi ambao ni wafanyabiashara ambao labda wanaweza kawa hawajapata kusikia hizi fursa zilizokuwepo haswa mikoani. Kwa hiyo mimi ninawakaribisha sana. Kuna watu ambao wanahitaji kufungua miradi tofauti tofauti. Eneo letu ni zuri sana. Kwa hiyo nakaribisha watu kutoka sehemu zote nchini Tanzania waje kuweza kuona mradi wetu jinsi ulivyo na labda waweze kuanza kufanya biashara na sisi. Karibuni sana Modern Industrial Park.
Eneo hili ni land bank ya serikali. Kulikuwa na mashamba, shamba la Kakongo na shamba la Lipunga, jumla ya ekari 6240. Na serikali iliamua mashamba haya yachukue kwenye benki ya ardhi, na mwekezaji huyu Kamaka akapatiwa, wamesema wenyewe, ekari 1077 kwa ajili ya kujenga kongani ya viwanda. Ukisikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoitoa bungeni tarehe 22 Aprili 2021 na hotuba zake nyingi, utaona maelekezo yake. Na mimi ameniteua waziri wa ardhi na maelekezo mahususi ya kuhakikisha pamoja na mambo mengine, lakini tunajenga ama tunahamasisha wawekezaji kujenga kongani za viwanda, maana kongani kama hii ndio sasa chachu ya kujenga uchumi wa viwanda. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Na baada ya kutoa eneo hili, umemsikia meneja mradi, ipo kazi kubwa imefanyika kwenye awamu ya kwanza ambapo Kamaka wamewekeza zaidi ya dola za Kimarekani milioni 50. Tumezunguka tumeona kuna ukuta hapa, ukuta peke yake kilomita 9.2 ya ukuta, lakini wamesema wamejenga barabara kilomita 16 na wana kituo cha umeme cha megawatts 54. Na mkuu wa wilaya umeeleza vizuri, na serikali inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan inajenga uwezo wa umeme wa wilaya ya Kibaha kwa megawatts 200 ambayo itasaidia vile vile ukuaji wa viwanda.
Lakini wameeleza wazi kwenye viwanja vile 209, viwanja 7 ni vya huduma. Tumeona kiwanja cha polisi, tumeona cha fire, tumeona zahanati na maeneo mengine kama ile utawala ambapo ofisi za serikali zitakuwepo. Lakini viko viwanja 202 vya viwanda vikubwa, vya kati na vidogo, ambao sisi tunaamini kama vyote vitapata wawekezaji, kutakuwa na uwekezaji wa dola wa shilingi trilioni 3.2. Sasa hii sio pesa kidogo. Trilioni 3.2 ni pesa nyingi. Na hiyo unaongelea uwekezaji. Kuna swala la ajira, kuna swala la uzalishaji wa bidhaa, kuna swala la manunuzi ya malighafi. Tunaamini kongani hii ikifanikiwa itasaidia kuchochea sio tu uchumi wa hapa Kibaha ama mkoa wa Pwani, bali uchumi wa taifa letu kwa ujumla. Hongereni sana.